Nimekwambia ukiwa na madhabahu, madhabahu haina jibu kwa maombi kwa Biblia nzima. Tatizo ya kanisa, watu walifikiri matatizo yote inajibu kwa prayer. Hapana. Kuna vitu vinajibiwa kwa maombi na kuna vitu havijibiwa kwa maombi. Nakwambia tatizo ya madhabahu, anointing, mafuta haina jibu kwa tatizo ya madhabahu. Ukiwa na matatizo ya madhabahu, kufunga, kupanda milimani, kukesha haina jibu. Sasa ndio tunaenda kuingia leo polepole. Sasa vipi tunaweza kuvunja madhabahu ya shetani na kumjengea Mungu nini? Madhabahu. Nakwambia kuna madhabahu tano. Shetani ana madhabahu nne, Mungu ana madhabahu moja. Madhabahu ya kwanza ya shetani ni madhabahu ya mababa zetu. Tuliokoka lakini tukashindwa kushughulikia kule mahali tumefanya nini? Tumetoka. Kuna madhabahu tuseme kabila moja, nilienda kwa nchi moja iko Zimbabwe. Hii kabila mtu akifa kwa kabila, watu wote wanaenda kijijini, wanaosha maiti maji, na hii maji wanaosha maiti ndio wanapigia na watu chakula, na lazima nyinyi wote mkulele chakula. Sasa unahitaji kujiuliza, hii ufunuo waliipata wapi? Mara mingi desturi ya kwetu hatujiulize ilitoka wapi, kwa sababu tulikuta mababu wanafanya, baba wanafanya, tunaiona vitu vya nini vya kawaida, lakini vina madhara mingi kwa maisha yetu. Ukienda Kenya, kabila ya mtu unaitwa Muluya, akioa mwanamke, mtoto wa kwanza wakizaa akiwa pacha lazima waue moja. Na Biblia inasema anayepata mtoto amepata nini? Baraka. Sasa hiyo ufunuo hao watu waliipata imetoka wapi? Na hakuna mila yenye iko nzuri, mila yote ina roho ya shetani. Na tuliokoka tukaiona haina shida, tunaokoka lakini tunatoka hapa, lakini tunarudia kijijini kwetu kwenda kuishi sawasawa na vile ndugu zetu wanafanya. Tunaheshimu mila yetu, tunaheshimu desturi yetu, lakini mwisho ya siku ukiwa na madhabahu ya shetani ina vitu tatu: inaua, inaiba na inaharibu.